Bwana Yesu asifiwe. Mengi ameshazungumza mwenyekiti wetu wa movement, dada yetu ameshazungumza kila kitu. Kikubwa mimi nitakazia tu pale pale kwa wasemaji wenzangu, umeelewa eh? Wasemaji wenzangu ambao wamekutwa na hichi kilichowakuta. Wengine sisi tulishaanza kukutwa huko, lakini bahati mbaya sisi hatukuingizwa huku, tuliingizwa kule, umeelewa eh? Lakini haya yote yanayofanyika, umeelewa bwana, sio mambo mazuri, yani kiustaarabu, kwa sababu ukimchukua kama mtu Dr. Mo, Dr. Mo ana watu wangapi nyuma? Yaani ni kutaka kuizoofisha klabu yetu. Dr. Mo ana watu, Agi Simba ana watu, umeelewa bwana, GB ana watu na wengine wote wana watu. Leo unapomkorofisha Dr. Mo, maana yake kuna watu wana mapenzi na Dr. Mo, na timu yetu kama hali tulioiona, hali iliyokuwepo inahitaji hamasa kubwa sana, na watu hawa hawa ndio waliotumika kwenye hamasa. Mimi kumbukumbu yangu tuliitwa kwenye mkutano mmoja wa dharura uliitishwa pale makao makuu kwenda kufanya hamasa, wakati tumetoka kuchezea kichapo cha Tabulele, tukaitwa pale kwenda kufanya hamasa kwa ajili ya kwenda kwenye mechi ya nini, ya ufunguzi wa nini, wa mechi ya nini, mechi ya makundi ya klabu bingwa, tunacheza na ASEC Mimosas. Morali ya timu ilikuwa imepotea, kila kitu kimepotea. Ni huyu Dr. Mo, umeelewa? Tena mimi amefanya kunifuata na gari yake, umeelewa? Kaja, umeelewa, kanichukua Karume pale, tumeitwa mpaka wapi? Mpaka Masaki ofisini makao makuu, tukaenda kufanya hamasa na hatimaye uwanja ukafanya nini, ukajaa. Sawa, although tulikuwa na nini, tuko katika nini, hali mbaya. Tumetoka kupigwa goli 5 na Yanga, tumedraw na Namungo, mechi inayofuata tunacheza na ASEC Mimosas. Lakini Dr. Mo tulikuwa bega kwa bega. Umeelewa bwana? Mimi ilikuwa hali mbaya, lakini alikuja alinifuata mpaka tawini, akanichukua pamoja na Daagi vile vile, tukaenda mpaka wapi? Mpaka pale, na tukahamasisha, na bahati nzuri watu waliitikia na walisikia kilio chetu, walikuja uwanjani kuja kuisupport timu. Agi huyu huyu na Dr. Mo huyu huyu, ajali imetokea. Umeelewa bwana? Viongozi mlikuwa mko kimya, lakini watu wakachangisha. Ikapatikana awamu ya kwanza 700,000. Hivi mtu anashindwa kuchukua 700,000 akafanyia mambo yake? Anaichukua, tumeenda pale hospitali mbele ya Mediali Muhimbili. Umeelewa? Viongozi mko kimya, tunakabidhi hela kama mashabiki. Tunakabidhi hela kwa watu walioathirika na nini, na ile ajali ambayo ile ajali walikuwa wanakuja kuiangalia Simba ikiwa inacheza na nini, na National. Yaani kuna vitu vinasikitisha kwa kweli. Hatuwezi kulia kwa sababu watu wazima. Umeelewa bwana? Lakini kikubwa tunachoomba, Bo ameshaongea, bosi wetu ameshaongea, Boss Mo ameshaongea kwamba tunahitaji umoja. Sawa, tunahitaji umoja, solidarity, ili kurudisha ile slogan yetu ya Simba nguvu moja. Yaani kikubwa kwanza, kiongozi bora ni yule anayesikiliza watu wake wanaongea nini. Wanaongea negative au wanaongea nini? Positive. And then positive unatoa congratulation, lakini negative unatakiwa uzifanyie kazi, kwa sababu negative na positive zote ni za kwako. Sasa utakuwaje kiongozi bora ukiwa hutaki, sawa, kusikiliza maoni ya nini, ya watu unaowaongoza? Kwa hiyo wote I know, kiongozi bora ni yule anayewajibika kwa kile anachojitathmini nacho. Na tathmini iko wazi. Simba imetoka wapi, ilipo hapa wapi na inaelekea wapi. Hapa ndio kitu kikubwa, ndio wewe utakuwa kiongozi nini? Kiongozi bora. Kiongozi bora ni yule anayekuwa na mambo manne: forecasting, good coordination, good planning na transparent and accountability. Sasa wewe kama una hivi, basi jitathmini ili uvitengeneze hivi. Umeelewa? Tunahitaji Simba yenye slogan ya nguvu moja, ambaye zaidi katika timu zote barani Afrika hakuna timu ambayo ina hii slogan, na ndio maana siku zote unaiona Simba inakuwa imara, kwa sababu slogan yetu tayari inabeba mwelekeo na mwenendo wa nini, wa klabu yetu. Simba nguvu moja, maana yake kila kitu kinatakiwa kiwe katika organization. Yaani kuanzia wachezaji, benchi la ufundi mpaka viongozi. Lakini leo viongozi wetu kuna ma legend, wale viongozi ambao wana misingi bora walioiendesha hii club. Wanajua nini maana ya hii slogan. Mnashindwa kuwafuata na mkakaa pamoja. Wewe una mtu kama Adelage, kafanya kazi TFF, kafanya kazi FAT, amefanya kazi Simba, na amechezea Simba. Una mtu kama Hassan Dalali, kashapita nyanja zote. Yaani una viongozi, una Kaduguda amefanya kazi TFF, amefanya kazi Simba kwa uweredi. Unashindwaje kukaa na hawa watu chini? Umeelewa bwana, mkatengeneza Simba iliyokuwa imara, kwa sababu timu bora huwa inatengenezwa na vitu vinne. Inatengenezwa na utawala bora, good management, inatengenezwa na benchi la ufundi bora, Inatengenezwa na kikosi bora na inatengenezwa na nini? Na mashabiki bora. Lakini kikubwa kwanza ni utawala. Utawala ukiwa bora ndio utaleta benchi la ufundi bora, benchi la ufundi litaleta kikosi bora, kikosi bora kitaleta matokeo bora, ndio tutaenda kutengeneza mashabiki walio bora. Alafu uzuri zaidi mmepata mashabiki waliokuwa bora, na ndio maana mpaka CAF na FIFA wametuletea tuzo ya mashabiki bora. Tena mimi ndio tulipokea na kina Dr. Mo. Sasa mbona tuliwaongelea kwa uzuri sana kipindi mnafanya vizuri, lakini sasa hivi mnafanya vibaya, mkikosolewa mkosolewe, mkubali. Umeelewa bwana? Lakini mkiwa mnapinga sasa mtafungia watu wangapi? Kwa sababu kila mwanachama anahitaji mazuri kwenye klabu yake. Lakini sasa ukisema kwamba wewe unafungia fungia, mimi nadhani mtatumaliza. Lakini kikubwa sawa, hatuna ugomvi na nyinyi, tunachohitaji sawa, hawa ndugu zetu muachie, umeelewa? Muachie. Kama mtawaita kwenye kamati ya maadili basi mdiskasi, kama kuwaonya muwaonye. Lakini mimi ninachoona kwa mimi, mtoto siku zote anapofanya kosa sawa, mzazi after the law, mtoto akifanya kosa huwa mara nyingi hata kama kosa sio la kwake itabidi alikubali tu, lakini kikubwa muwaonye, umeelewa bwana? Kama kweli nyinyi mnaona nini ni makosa, na hizi kauli za kichochezi chochezi sawa zinatakiwa zife, na sio kwa wadogo tu, hata kwa nyinyi wakubwa. Kwa mfano kama kile kikao kilichokaa hapa, sidhani kama kuna katiba yoyote iliyotumika, kuna ibara yoyote ndani ya katiba ya Simba ilitumika kuitisha kile kikao. Yaani wajumbe watatu miongoni mwa wajumbe saba na viongozi wake wanaenda wanaitisha kikao, afu mbaya zaidi kikao chenyewe kinamhusu kumdisi bosi. Bosi ambaye tumemtafuta kwa shida, tumekaa miaka chungu mzima tunaaso, tumenyanyasika sana sisi na Manji. Umeelewa? Bosi leo anaona kabisa kwamba timu yangu inanyanyasika, anarudi yeye ndo anaanzisha mfumo wa nini? Mfumo wa uwekezaji. Alafu bosi huyo huyo sasa hivi unaanza kumpa maneno ya kejeli na kashfa. Leo bilioni 1 unaita kisenti, bilioni 2 mpaka bilioni 3 unaita kisenti. Tena visenti vyenyewe vimenunulia boxer, eti vimenunulia na mchicha. Unaweza ukanunua mchicha na boxer kwa kutumia bilioni kwa wachezaji 30. Kwanza mmewazalisha mpaka wachezaji wetu. Yaani wachezaji wetu wanunuliwe boxer na nani? Na Mo. Kwa hiyo hichi kitu kilikuwa sio kizuri. Kwa hiyo mimi naona hawa viongozi hawa ndio walikuwa wamefanya nini, wamevunja katiba, lakini sio Dr. Mo wala sio nani, sio Haji Simba, kwa sababu sisi tunatumika katika publicity katika hii nini, hii movement. Na hii movement ina mambo mazuri. Mimi ninaamini kabisa timu hii ikikaa vizuri, wewe mtaenjoy. Kwani upande wa Kilwa anaenjoy kule, unafikia hakuna makosa? Kuna makosa mengi sana kule yapo. Umeelewa bwana? Kosa la kwanza, kitendo cha mtu kutolewa kwenye ajira yake huko. Upande wa pili ambao wanahitaji kuwekeza, anaenda anasimikwa pale, anakuwa rais. Wewe wenyewe mnaona lile ni jambo la kawaida. Hili litakuja kulipuka baada ya Yanga kupotea. Umeelewa bwana? Kuna makosa mengi, angalia long contract walizoingia. Mkataba wa jezi miaka 5. Simba tushaingia lini mkataba wa jezi hata miaka 3? Miaka 2 mwisho. Kwa hiyo unaona kuna makosa mengi. Mkataba wa Azam wa mauzui miaka 10 ndio kwanza wana miaka 3. Brand ilikuwa iko chini, brand inaenda wapi? Inakwenda juu sasa hivi. Na maana brand isha expand, ishakuwa. Walitakiwa wakae tena mezani lakini hawawezi, wana miaka 10. Makosa ni mengi, isipokuwa watu wanafanya nini? Wanafunika, kwa sababu matokeo yanafunika kila kitu. Na nyinyi fanyeni matokeo yafunike maovu yenu. Lakini kama huku mnafanya maovu, hapo huku Goma halieleweki. Yaani gari linayumba. Gari lishaingia mtaroni, tuko shirikisho, afu bado mnatubana tusiongee. Mnaitaka hii timu iende wapi?
Kusema angalau na sisi kwa mara ya kwanza kusikika, kwa sababu yamekuwa yakitoka tu huko pembeni, lakini watu wale wanaohusika haswa hawakuwahi kuinua mdomo kusema kitu chochote. Kwa hiyo naomba tuchukue nafasi hii leo kuwaambia ni nini ambacho kimeendelea hasa kwenye mchakato mzima mliousikia wa masuala sio ya kuitisha mkutano mkuu, masuala ya maandamano na vitu kama hivyo. Kimsingi kama wanasimba tulifata taratibu zote za kutaka kuomba maandamano, lakini si tu kuomba maandamano, baada ya kuandika barua ya kuomba maandamano ambayo tuna evidence za kila kitu. Tumeomba barua ya maandamano, tumetuma polisi, tukaitwa polisi Central, tukashauriwa nini cha kufanya badala ya kufanya maandamano, tuitishe mkutano mkuu. Lakini ili tuitishe mkutano mkuu, katiba ya klabu ya Simba inasema kuna aina mbili za mikutano mikuu ya dharura. Kuna mkutano mkuu wa dharura ambao unaweza ukaitishwa na bodi, ambayo ajenda za mkutano mkuu wa dharura zitatoka kwenye bodi. Lakini pia kuna mkutano mkuu wa dharura ambao unaweza kuitishwa na wanachama. Kwa namna gani? Wanachama wakijiorodhesha na saini zao kufikia wanachama 1000 angalau au nusu yake, wanaruhusiwa kuitisha mkutano mkuu. Kitu ambacho tulifanya, orodha hii hapa ya Ya wanachama. Naomba tuende kwa evidence, manake kuna vitu vingi ambavyo vimekuwa vinaendelea. Orodha ya wanachama, majina ya wanachama haya hapa, pamoja na namba zao na saini zao. Tulikusanya orodha ya kutosha sana, zaidi ya wanachama 1000, na tukaandika barua polisi kwa ajili ya kuomba kibali. Kwa hakuna kitu ambacho kimefanyika kihuni kama ambavyo tunaambiwa sisi ni wahuni, tumefanya sijui nini. Orodha za wanachama hizi hapa, ndugu waandishi wa habari, hizi hapa. Hizi zote hapa ni orodha za wanachama ambao tulikusanya majina na namba na sahihi zao tukaweka. Hutaji kuna hizi hapa. Baada ya kukamilisha utaratibu huu wa awali wa kukusanya orodha, tukachukua sasa wajibu wa kuomba kibali polisi cha kufanya huu mkutano. Barua ya kibali tuliyoomba hii hapa ni nakala ambayo tulipeleka BMT. Hii hapa ni barua ambayo tuliipelekea Simba Sports Club kuwaomba viongozi waatendi kwenye mkutano. Hii hapa ni barua ambayo tulipeleka polisi ya awali kabisa ya kuomba maandamano. Hii hapa. Hii hapa ni barua ya pili ambayo tumepeleka Temeke. Hii ilikuwa ya kuomba maandamano. Hii ya baada ya kuamua kufanya mkutano mkuu tukaenda kuomba kibali, barua hii hapa. Lakini tulivyofika tukaambiwa tuambatanishe na ukumbi, barua ya ukumbi, kuruhusiwa kupata ukumbi wa kufanyia eneo mkutano huo. Tukaenda Gwambina, tulipewa barua hii hapa ambayo inaruhusu kufanya mkutano eneo hilo hapo, tukapeleka polisi. Matokeo yake ndio barua ambayo imevuja, mmeiona, tunayo ile barua. Tukaambiwa kwamba sisi ni wahuni, barua haikuwa na tarehe. Naomba ile nini iko hapa. Yeah. Hii hapa tulikuwa na dispatch. Barua mmeambiwa haikuwa na tarehe, lakini kila sehemu ambayo tulipeleka barua tulienda na dispatch. Hii hapa. Polisi wamesaini tarehe ngapi kuipokea hii barua? Tarehe 12 mwezi wa 6 2024. Kwa sio kweli kwamba tumepeleka barua ambazo sijui hazina tarehe kama ambavyo watu wanaongea, sijui hazina nini. Ila tu tunajua ni mpango wa viongozi wetu kutokutaka sisi kufanya mkutano. Lakini tuko kikatiba, tumefanya kila kitu kikatiba, tumefuatilia taratibu zote, tumefuatilia kanuni na katiba inasema nini. Tumeamua kuwa wapole, tukasema tusibishane na uongozi wetu, tutulie, tuone viongozi wanafanya nini. Lakini kwenye kipindi cha mpito cha uvumilivu linakuja kutokea swala la wanachama wenzetu kusimamishwa, Agi Simba pamoja na Dr. Mohamed. Hii ilitushock sisi. Hawa watu ambao wanasimamishwa ndio watu ambao huwezi kukompea hata na viongozi kwa kazi wanayofanya. Wanasafiri na timu wakati wote, wamekuwa wavumilivu kipindi chote timu inafanya vibaya, wapo wanahamasisha timu mpaka timu yetu imeshinda kuwa na timu yenye mashabiki au timu ya kwanza kwa ushabiki ni kwa sababu ya hawa watu. Wamefanya kazi kubwa, wamefanya kazi nzuri. Juzi mashabiki wenzetu wamepata ajali. Kina Dr. Mo, kina Agi ndio ambao wamefanya michango, wamekusanya michango, wamefanya nini, wameenda kuwaona wenzetu. Hatukuona viongozi kwenye matukio kama hayo. Lakini leo from nowhere mnasikia kwamba hawa watu wamesimamishwa kwa sababu tu ya kuhoji haki yao ya msingi. Katiba inatuambia hivi, katiba ya klabu ya Simba ibara ya 11 inaelezea haki za mwanachama. Moja ya haki za mwanachama ni haki ya kujua ajenda ya mkutano mkuu, kuitwa mkutanoni katika muda uliotajwa, kushiriki katika mikutano na kupata taarifa kuhusiana na utendaji wa Simba Sports Club Company Limited na kutumia haki yao ya kupiga kura. Haki ya kuarifiwa masuala ya Simba Sports Club na Simba Sports Club Company Limited kupitia chombo rasmi cha Simba Sports Club. Manake hawa watu wana haki, au sisi wanachama kama mashabiki tuna haki ya kuhoji. Kwa hiyo wao kupiga kelele au kuzungumza ilikuwa ni haki ya msingi ya kikatiba ya kutaka kujua au kuhoji klabu yetu imetoka wapi, iko wapi, inaenda wapi. Hakuna mtu hata mmoja ambaye alisimama kwa ajili ya kufanya vurugu, sijui kuwatoa viongozi au kufanya nini.
Tuliomba au tulilazimisha maandamano au mkutano mkuu kwa lengo la kuwaita viongozi wetu, tukae nao mezani, tuzungumze, tujadiliane, watusikilize. Hiyo ndio maana ya uongozi na ndio maana ya utendaji. Klabu yoyote kubwa duniani inategemea mashabiki na wanachama. Klabu ambayo haina mashabiki na wanachama, hiyo sio klabu. Klabu zote kubwa duniani haziendeshwi kibabe namna hii. Watu wanakaa, mfano mdogo ni Yanga. Yanga wakifanya vizuri au wakifanya vibaya, lazima engineer atasimama, atatoa clarification kwa nini tumefanya vibaya. Sisi tuna misimu zaidi ya mitatu tunafanya vibaya. Hata siku moja hakuna kiongozi aliyetoka akaongea na wanachama na mashabiki mwenendo mzima wa timu yetu. Lakini juzi tulivyoona tumechoshwa, tulivyoamua kuitisha maandamano, yani kitu cha aibu kabisa, viongozi wakatoka wakaenda Gwambina, wakaitisha mkutano, wakaenda kukaa na wanaowaita wanachama, sijui wenye viti na makatibu, wakati wengine walitolewa kwenye mkutano. Walichotoka nacho tulijua wanaenda kutoka na clarification nzuri ya kutusaidia na kutuambia tunaenda wapi, wanatoka na matusi. Mnaweza kuona aina ya viongozi tulionao. Hivi kiongozi anayeweza kutoka akaenda kuitisha mkutano, alafu badala atoke atuambie mashabiki na wanachama nini kinaendelea, anakuja kutuambia mwekezaji ananunua boxer sijui na mchicha. Seriously, huyo ni kiongozi ambaye tunamtegemea. Lakini ule mkutano ambao wao wameitisha kikatiba ni mkutano gani? Kwa sababu hatujui uko kwenye, labda kama kuna kanuni ndogo ndogo za utendaji ambazo zimefichwa.
Ni wahuni.
Alafu sisi ndo tunaonekana wahuni. Sio kweli ndugu zetu. Tunaomba sana waandishi wa habari ifike mahali, tunajua ni kazi yenu kuripoti. Tunaomba wakati mwingine mjitahidi au mtusaidie sana kwenye kubalance story. Mkipata vitu kama hivyo, tunajua kwa sababu wanaotoka kuongea ni viongozi, mnakosa nguvu ya mumuone nani kumuulizia. Lakini kusema za ukweli, kila walichofanya wao ndio wameikanyaga katiba na sio sisi mashabiki na wanachama. Tunajua kama mashabiki na wanachama kuna mahali ambapo tunabanwa kwa ajili ya marekebisho ya katiba yao ambayo wametengeneza. Mfano swala la kuwasimamisha wanachama, naomba katiba. Hii ndio katiba ambayo imerekebishwa. Hii ndio katiba waliorekebisha mwaka huu. Kipengele cha kumuondoa mwanachama au kumsimamisha mwanachama, ibara ya 13 kipengele cha kwanza kimerekebishwa, kimefafanua sababu zinazoweza kupelekea kusimamishwa wanachama. Wanasema sababu hizo ni uvunjaji wa katiba, kanuni, maagizo na maamuzi ya Simba Sports Club na Simba Sports Club Company Limited, kuchochea migogoro, udanganyifu, kutoa taarifa chonganishi kwenye vyombo vya habari unaweza kusababisha kusimamishwa au kufukuzwa wanachama wa Simba Sports Club. Ndugu waandishi wa habari, kwa hali hii naomba nikiri au niseme viongozi wetu wanaongoza kuvunja katiba. Wao ndio wa kwanza kutupa taarifa za uongo. Wametuambia juzi mwanzo wa msimu, wameeleza kwamba mwekezaji ametoa bilioni 20 iko kwenye akaunti ya escrow, na kwamba kila mwezi tunapata milioni 200 ukiachilia mbali pesa nyingine ambayo yeye anatoa mfukoni. Lakini wakatuambia Mo mbali ya milioni 200 ambazo zinapatikana kila mwezi, bado analipia matangazo yote ambayo yanafanywa na Simba Sports Club, na zile pesa za matangazo zinaingia kwenye klabu. Lakini leo hao hao viongozi ndio wanakuja kutuambia kwamba Mo anadai hela yote aliyokuwa anatoa, anadai kwamba ile bilioni 20 haipo. Wao ndio wa kwanza kuvunja katiba kwa kutupa taarifa za uongo kwenye vyombo vya habari, kwa sababu walisimama na nyinyi waandishi wa habari wakayaeleza. Masudi ndio alikuwa wa kwanza kusimama kuelezea mwanzo wa msimu. Masudi huyo huyo ndio aliyerudi leo kutuaminisha kwamba Mo anadai, sijui Mo hatoi pesa. Hii ni kukanyaga katiba. Mimi nikushukuru kwa swali zuri. Hatujajinasibu. Tuko super proud. Sisi tuko wawazi sana kwenye kila kinachoendelea. Swali unalojiuliza kwa nini wamewaona wale, ndio swali ambalo tunajiuliza sisi, wametumia vigezo gani kuwaita wale? Kwa sababu kama ni barua ya kuomba maandamano ina majina yetu ambayo tumepeleka polisi. Polisi wametuita kwa kutumia namba za simu zilizokuwa kwenye barua ambayo tumeomba maandamano. Sawa, tumeandika barua ya kuwapelekea kule, ina details. Ndio sababu na sisi tunajiuliza, na ndio sababu Hadharani kusema hao sio kama ni sisi, majina yetu yapo kwenye barua ile. Naomba tuionyeshe sekunde moja, ile ya mwanzo kabisa ambayo tumeandamano.
Ile hapo.
Iangalie vizuri hapa utaiona. Ile ndeshe mengi.
Hiyo si ndo document.
Ziko hapo. Haya hapo.
Sio.
Hebu angalia ulipoweka ile ya mwanzoni kabisa ambayo tumeombea maandamano. Ina namba zetu, ina majina, ina namba, ina majina, na ndio polisi ambao wameitumia kutuita. Sasa hatuelewi viongozi wetu wametumia vigezo gani kuwaita hawa. Labda kwa sababu ni watu maarufu, ni mainfluencer kwenye klabu yetu, na labda kwa sababu tumewatumia kutufikishia ujumbe. Kwa sababu kwa mfano maandamano au mkutano mkuu haukuwa wana Dar es Salaam tu, ulikuwa wa Tanzania nzima. Na tunavyoongea na wewe, watu wa mikoani walikuwa, mpe itafute mwenyewe. Watu wa mikoani walikuwa tayari wameshalipa nauli, wameshaandaa usafiri wakuja kwenye mkutano. Kwa lilikuwa ni ishu ya Tanzania nzima na sisi tumefanya. Sasa hatujui, kama unavyojiuliza wewe, sisi hatujui walitumia vigezo gani kumuita Dr. Mohamed na Agi, wakati watu sahihi wa kuwaita wao viongozi na intelligence yao ya uongozi ingekuwa nzuri, wangekuwa wanajua who is behind the scene, who is behind this movement. Kwa hiyo I'm sorry to say, labda viongozi wetu wamekurupuka au vipi, hatutaki kutumia lugha ngumu kama wao, lakini swali ulilojiuliza hata sisi hatuna majibu nalo, hatujui wametumia vigezo gani kuwaita hao wakati hawaonekani sehemu yoyote.
Labda kwa
Naona GB hapa kaongea mengi sana. Lakini mimi naongezea tu, viongozi wetu naomba mtusikilize sana. Tena sana. Kiongozi bora lazima akubali kukosolewa. Kama laiti mko mnasema kila mtu anayekosolewa mnamfungia, hata Mama Samia angefungia watu kibao Tanzania hii. Lakini Mama Samia anakubali kukosolewa, anatukanwa, lakini anachukulia kama yeye ndio kiongozi bora. Sasa kiongozi ukikosolewa, ukiambiwa ukweli unatufungia, unamfungia Dr. Mohamed, unamfungia Agi. Why? Sisi tuko tayari tufungiwe wote, na sisi tuko tayari tuwakosoe kila kukicha mpaka muitishe mkutano mkuu. Na kama mkishindwa kuitisha, sisi tutaitisha kikatiba. Kwa hiyo naombeni sana viongozi wangu, jamani, itisheni mkutano. Na hawa huyu Dr. Mohamed na Agi hawana kosa lolote na wahusiki chochote. Sisi wanachama ambao tulioitisha mkutano ni sisi, sio wao. Sema wao mnaoshutumu tu, wao husiki chochote. Sisi tunachotaka mkutano. Na kama kufungia, hata wale wajumbe watatu walioitisha mkutano pale Temeke pale, ile kikatiba ni haipo kabisa. Wameenda kwenye baa, wamekutana, wanaitana, wanaongea mambo ya hovyo. Yule timu mnamtukana Mo, tajiri kweli, tajiri anatukanwa? Tajiri. Sisi tunateseka miaka mitatu, nyinyi mlikuwa wapi? Haya, nyinyi mmeitisha pale mkutano, mko watu watatu. Nyinyi mko ndani ya uongozi wetu na 51%. Tajiri ana 49%. Haya, mnaanza kumtukana mtu ambaye ana 49%. Kweli nakuja kweli kama kiongozi jamani? Tuongee ukweli. Viongozi wangu mimi nawasihi. Tena nawasihi. Cha kwanza, hebu waachilieni hao wanachama wenzetu mliowasimamisha. Mnaita sisi kwenye kamati ya maadili, naombeni muwafungulie wawe huru. Na la pili, tunataka mkutano. Na tafadhali sana. Mimi ni hayo nishamaliza.